Wiki ya pili ya muhula wa tatu inapowadia sasa, tume ya TSC imeanza kutekeleza agizo lake kwa walimu la kuwataka kurejea kazini. Wasimamizi wa elimu katika wilaya wametakiwa kuwachukulia hatua walimu wakuu, manaibu wao pamoja na walimu endapo watahusika katika shughuli zinazohujumu kazi ya walimu, kufukuza wanafunzi shuleni, kufunga milango ya vyuo, uchochezi na mengineyo. Aidha, katika barua hiyo TSC imeendelea kupuuzilia mbali shinikizo la walimu kuwa walipwe nyongeza ya kati ya asilimia 50 hadi 60, ikisema tayari kila mwalimu anapata mshahara sawia na wenzake katika sekta ya umma. Kwa mfano, tangu mwaka 2012 mwalimu wa kiwango cha P1 amekuwa akilipwa kati ya shilingi 16,000 na 21,000 sawia na wafanyakazi wa serikali katika kiwango cha G. Naye mwalimu aliye na shahada ya kiwango cha GAT2 anapata mshahara sawia na mfanyakazi wa kiwango cha K kati ya shilingi 31,000 na 41,000. Mishahara hiyo hata hivyo haijajumuishwa na marupurupu ya nyumba na usafiri. TSC inasema endapo nyongeza hiyo itatekelezwa, basi mishahara ya walimu na wafanyakazi wengine itakuwa tofauti na kukiuka kanuni za usawa. Kwa mfano, mwalimu wa P1 atapata kati ya shilingi 26,000 na 31,000. Naye mwalimu wa kiwango cha juu zaidi, yani chief principal, atapata mshahara wa hadi shilingi 271,000. Kwa sasa mwalimu huyo anapata mshahara sawa na mfanyakazi wa serikali wa kiwango cha R shilingi 144,000. Sasa TSC inatetea msimamo wake kuwa haiwezi kuongeza mishahara hiyo kwani tume ya SRC imetofautiana na walimu, huku wizara ya fedha ikiashiria kuwa hamna fedha zaidi. Lakini vyama vya walimu vinashikilia msimamo wao.
Vitisho kama hivi ni vitisho ambavyo tumeona, na nataka kuambia walimu msishtuliwe na hizi vitisho, bado zitakuja hata zingine.
Wakati huo huo, askofu mkuu wa kanisa Katoliki la Mombasa Martin Kivuva ameitaka serikali kutatua mgomo haraka iwezekanavyo ili kuwawezesha wanafunzi kurejea shuleni na kujiandaa kwa mitihani ya kitaifa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.